Kuna mambo tutayapenda na kuna mambo tutayachukia tukiwa tunayasikia kutoka kwa wale waliotutawala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya yote ndugu zangu wa Kiislamu, panachungwa maslahi ya raia, panachungwa maslahi ya jamii. Kabla ya hapo yashatokea ya kutokea, na watu wana majeraha ambayo kupoa kwake sijui yatapoa lini, kuanzia ndani ya mioyo yao majeraha yanauma, miili yao majeraha yanauma, mengine hayajapoa. Yote hii tuliacha miiko ya kisheria, tuliacha kauli ya la ilaha illa Allah kuiweka mbeleni mwetu, kaweka tulivyovitaka tunavyovipenda sisi. Sasa watu hawatozikana, la ilaha illa Allah itawekwa nyuma. Ndugu yetu Muislamu kafa, tunatakiwa tumsalie, tumkoshe, tumkafini, tumzike ndugu yetu Muislamu huyu. Wallahi billahi tallah, kuna watu hawatozikana kwa sababu tu ya huu upuuzi uliopita wa kidemokrasia. Watu hawatozikana, Uislamu utawekwa nyuma sababu ya mambo waliotuletea wasiokuwa Waislamu. Tumeacha dini sisi, yatatukuta mengi, Allah tuhifadhi, lakini hatukati tamaa, bado tunaweza kusema, tutasema ikiwa tushafeli kwenye hatua ya kwanza, tusifeli kwenye hatua ya pili, tusifeli kwenye hatua ya pili. Uislamu wetu tuume kuliko vyama vyetu vya siasa. Uislamu wetu tuume kuliko vitimu vyetu vya mipira. Uislamu wetu tuume kuliko chochote, kuliko chochote.